Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Kajala Asiva anapongezwa sana kwa sababu mtoto wake amemtoa mitandaoni, mtoto wake amemtoa kwenye midomo ya watu ambaye ni Paula. Asivi Paula mwenyewe hayuko mitandaoni kabisa, na akiposti picha haposti yeye tena. Ikipostiwa video inapostiwa na mama yake ambaye ni Kajala. Kwa mama anakuwa anatumiwa video kwamba mama tuko hivi darasani, alafu mama anaposti Insta story. Asili Paula akajitoa mtandaoni na watu wengi wanampongeza. Kuna wengine wanatamani tena Paula posti, lakini akiposti unaweza kumcheka tena, masomo yamemshinda. Najua binadamu tuna kazi sana ise, ni tuna kazi, tuna kazi kweli. Sasa mwanadada huyu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram nitaka kuwaletea habari, alikuwa ameposti picha tofauti, watu wanamsifia kwa uzuri, shape lake kabarikiwa, yuko vizuri mashallah, rangi nini kama vile yuko vizuri kiukweli, amebarikiwa, japo ingawa kama filter na edit si nini nini, lakini Kajala ana umbo zuri. Tukienda mbele tukirudi nyuma, Kajala kabarikiwa, ana umbo zuri, umbo linavutia, ni mwanamke kweli aisee, ni mwanamke kweli. Yaani ukisikia mwanaume mzima analia kwa sababu ya mwanamke, Harmonize anaimba nyimbo analia, anaimba, anaimba, anaingia studio anaandika mistari, kama unamjua ujue kabisa alikuwa amezimika kwa huyu mwanamke, alikuwa amedata. Kwa hiyo siku ikitokea Biliana akaondoka, japokuwa sasa hivi mwamba anakuwa anarusha vijembe kwa Kajala kwamba niko na Biliana, ananiuliza habari za Kajala. Lakini siku Biliana akisema kama mimi naondoka zangu, unajua wazungu hawaeleweki hawa. Ushangaa hata ndugu zake wanampigia wanamwambia kwamba hatutaki tukuone unaolewa huko. Huwezi jua. Wazungu wana mambo yao bana, wale akili zao wanazijua wenyewe. Kwa hiyo Harmonize tena washangazi anaanza kumrudia tena kumwimbia Kajala kwa sababu Kajala yuko single mpaka sasa hivi. Hajamweka hata kama atakuwa na mahusiano, lakini mahusiano yake ambayo alionao basi ameamua kuweka private. Mimi naamini nipo single toka ameachana na Harmonize, naamini yuko single. Na Wema Sepetu naamini mtu yote ambaye hajaonyesha mpenzi wake naamini kwamba yuko single. Huwa siamini kwamba atakuwa na mpenzi, kwa sababu kama una mpenzi lazima umweke, watu wamjue, uwe proud na mpenzi wako. Sasa unapomficha ficha manake labda unakuwa date na mume wa mtu, ndio maana unamficha. Yaani kweli mshikaji yupo single, yaani mwanaume umempata yuko single, alafu unashindwa kumweka public, au umempata mwanamke, yule mwanamke wewe mwenyewe hauna mwanamke mwingine, umempata mwanamke ambaye unampenda, unashindwa kuwa proud naye, kumweka Insta, kumpost vitu kama vile. Lazima ujivunie bana kwamba huyu ndio mpenzi wangu, asiva ananipa furaha. Umeona? Kwa hiyo Kajala mimi naamini yuko single, na licha ya kuwa ni mzuri nini, ana shape lake nini, nipo single. Sasa Juma Lokole ameweza kuchukua hizo videos za mwanadada huyu na akazipost kwenye page yake ya Instagram. Hebu tuziangalie kwanza hapo afu tuone Juma Lokole aliandika nini baada ya kupost hizo video. Kama utakuangalia hizo video unaona mwanamke analinga, yuko vizuri. Yani mpole, mstaarabu. Unajua nampenda sana kiukweli upole wake. Nampenda sana hicho kwenye upole mimi tu ndo nampendea. Mambo mengine mimi hapana, kanizidi umri sana. Kwa hiyo siwezi nikamtamani kwa vitu vingine. Ni mdada fulani ambaye anajiheshimu, ni mpole. Japokuwa tunatafutaga sababu ndogo ndogo sana. Mara huu unaacha tumbo wazi, unaacha si nini nini wazi, unaacha si nini nini, hapana bana. Hivi ni kawaida tu, ni swagi tu hizo. Juma Lokole akaja kusema kwamba Kajala wangu hujawahi kuniangusha, Kajala Frida hujawahi kuniangusha. Wakati Juma Lokole kipindi cha nyuma kwa umpendi mwanamke kwa sababu alimchukua mpenzi wa Esma, ukawa umemchukia, lakini sasa hivi unasema kwamba haujawahi niangusha Kajala wangu, nimenyosha mikono kwako, mimi sasa hivi kwako mimi ni mateka, nifanye unavyotaka, wewe hujawahi kuniangusha kabisa. Kajala akaja kumwambia Juma Lokole, nakupenda sana, nakupenda sana Juma Lokole, nakupenda sana. Huyo akaja kusema kwamba du, I say huyu mwanamke ana shape nzuri hatari. Huyu mwanamke ana shape nzuri hatari. Huwezi amini, yuko vizuri mpaka vizuri tena. Yuko vizuri mpaka vizuri tena. Huyo akaja kusema kwamba my dear, wasema wasemavyo, wewe ni zaidi ya mzuri bana. Watanue hadi makalio yao, waoge, waongee, wapige kelele. Kajala wewe ni mzuri. My dear, wewe ni mzuri, trust me, wewe ni mzuri. Na ukiona mwanamke mimi nimemsifia kwamba ni mzuri, niamini kabisa ni mzuri. Huyo anajiita Doreen underscore Makoko 48.
Unasema kwamba kapendeza sana, kapendeza sana. Unasema kwamba yani ni mzuri sana. Tatizo wa bongo wanafikiri ukiwa unatoka na mzungu ana nywele ndefu basi ndo unatamba eti una piskali. Sijamaanisha kitu, lakini msihisi labda mimi namuongelea mtu, hapana, naongelea tu maisha yangu. Eti kwamba tatizo la bongo wakisi unatoka na mzungu alafu kisa tu ana nywele ndefu nini, unajihisi una piskali, wakati kuna piskali wa Tanzania hapa wa moto wazuri sana, warembo, wamebarikiwa, wana kila sifa ya kuwa wanawake bora. Wanasema kwamba da, kwenye kipindi chenu cha ICU ulisema Kajala hajui kuvaa. Alafu leo hii unamsifia. Yaani wewe ni mnafiki kuwahi kutokea duniani Juma Lokole. Juma Lokole ni mnafiki sana. Kwenye kipindi chenu mnampondea, mnamtukana kwamba hajui kuvaa, si nini nini, lakini leo kwenye peji yako tena unamsifia. Wanasema kwamba haya maisha ya kila picha nguo mpya ndio yanafanya mastaa wa kibongo kuwa maskini. Waangalia kina Geneve wana apartment. Mastaa wa bongo sijui walilogwa na nani jamani. Yaani wenyewe wanapenda kupiga picha kila siku na kila picha wanataka wawe na picha na nguo mpya. Kwa wanajikuta investment zao zinaishia kwenye nguo na photoshoot. Wanashindwa kujiwekeza kwenye vitu vikubwa vya maana. Alafu haina ulazima kupiga picha kila siku. Kwani lazima upige picha kila siku jamani? Sasa mbona unaingilia maisha ya watu ndugu yangu? Na wewe mbona unaingilia maisha ya watu jamani? Huyo anasema kwamba akaja akamwambia kwamba kweli kabisa umeongea ukweli. Yaani wenyewe wanaamini kwamba mapicha ndo yatawasaidia kupata chakula. Wanasema kwamba wanapenda sana shofu nyingi hawa, yani wanapenda shofu kinyama. Wanasema shofu za umri wao wanatakiwa watuonyeshe businesses na investment na sio nguo za 30,000. Maana hiyo jumpsuit suni wataifanya tambara la kudekia. Inabidi watuonyeshe mafanikio yao, wana nini, wanamiliki kipi, kitu gani ndani, na sio kutuonyesha manguo yao hao ya bei che. Unasema kwamba wanawake wengi amekuwa na changamoto ya uzazi sana. Inatokea pale mtu mwanamke anapotumia njia za uzazi wa mpango au hormone kubadilika kama una changamoto yoyote, okay? Wanasema kwamba haswa kamependeza sana kaka Kajala leo, kamependeza na kameua mno. Yaani Kajala leo kanoga, kanoga tena. Juma Lokole naamini kabisa wewe tena kumpondea kwamba hajui kuvaa. Kapendeza sana leo. Yaani mimi nimempenda bure kabisa, burere kabisa kabisa. Wanasema kwa Juma Lokole, kweli ni pisi kali, pisi ya kwenda kwa sasa hivi inaenda moja kwa moja bila kubaki. Wanasema kwamba kumbe hicho kishundu kinaufanya ndio kinakufanya utushtue kila siku. Wanasema kwamba hakuna kupunguza utamu, inapunguza utamu. Wanasema jipatie mdada mkali jamani. Wanasema kwamba Harmonize, njoo uone hii mali safi, njoo uone hii mali safi, mali ya moto, moto kabisa yani, tena moto motoni. Kama unataka ukuje sasa kwa Kajala, Kajala mpya. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.